Baba, ninakushukuru kwa sababu nimelinena neno lako katika msingi huu wa kuanza, na watu wako wamesikia nini makusudi yako kwa ajili ya Mbeya, kwa ajili ya watumishi wako ambao kila unapotaka kushuka unakuta njia zao zimevurugwa, njia zao zimeharibiwa na maadui, wameachiliwa uchungu, wameachiliwa kudhoofishwa, hata hawajui wafanye nini. Ninaomba rehema juu ya watumishi wako, na wao wanaporudi kuomba toba mbele zako, ninaomba Bwana ushuke useme nao, maana hawana Mungu mwingine zaidi yako. Usinyamaze Bwana. Ndio maana Musa alisema ukituacha na sisi hatutaondoka hapa, maana hatujajua njia hii. Hivyo warehemu watumishi wako Mungu, walioko wilayani, walioko mkoani, ambao Mungu wa Ibrahimu uliwaita mwenyewe, lakini kwa sababu wakati mwingine hawakukusikiliza ipasavyo, ndio maana ikawa rahisi mitego hiyo ya adui kukamata maisha yao. Warehemu na huduma zao, rejesha sauti yako ndani yao, maana ni watumishi wako. Wainue tena Bwana, na maadui zao kama walivyosema wakaona ishara za wao wakiondoka kwenye ulimwengu huu, kiwapiga kwa mauti za ghafla kama sehemu ya hukumu yako, ili watu wengine wajue watumishi wa kweli wanaokutumikia na wale wasio wa kweli. Asante kwa kunisikia Mungu, na wainua mikononi mwako na wafunika na nguvu zako. Rudisha uwepo wako na uongozi wa Roho wako Mtakatifu ndani ya makanisa yao. Jidhihirishe Bwana na wape hekima na maarifa na ufahamu utokao kwako na nguvu za Roho Mtakatifu kwa uongozi wa neno lako, na kila siku wajue yapasayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na sasa Mungu, naomba ufungue mbingu sasa kwa ajili ya kuhudumia watu wako kwenye mkutano huu, baada ya kusikia neno lako. Najua Baba umewaleta watu wako waliokuwa na mateso, walio na shida, walioteswa, waliokataliwa maisha yao, waliofungiwa njia zao za ulimwengu wa roho, hata hawajui wafanye nini. Lakini wamekuja Bwana, wamekula gharama. Hakuna mtu anawalipia gharama hizo, lakini wamekuamini wakijua ya kwamba utakuja kusema nao, utakuja kusema na maisha yao. Nami Mungu naomba ufungue mbingu sasa, uwaguse kwa kuwafungua, na idhihirike wazi kwamba uko katikati ya kiwanja hichi na nimekukaribisha. Asante kwa kunisikia, asante kwa kunisikiliza. Na sasa Bwana, ahudumie watu wako katika jina la Yesu. Kuna watu wana mateso ya tumbo, kuna watu wamelishwa vitu vya kufisha, tumbo lako linaleta shida, unapita kwenye wakati mgumu, tumbo lako lina shida. Wewe ulio na mateso ya tumbo, unaweza ukashika tumbo lako. Ninaona mtu aliyelishwa sumu, lakini amelishwa ile vitu vya kufisha sumu. Watu wengi Mbeya wameuawa kwa sumu, wamewekewa kwenye vyakula, na wengine wamenelewa vitu vya kufisha. Wewe ambao umenelewa vitu vya kufisha upati uzao. Wewe ambao umenelewa vitu vya kufisha tumbo lako, kutoka sasa nimemuita Mungu, ataanza kushughulika na mtu moja moja. Na wewe ambao umeteswa na majini na kugeuzwa njia zako za ulimwengu wa roho, na wakati mwingine unaona kama unachanganyikiwa kichwa chako na hata hujui ufanye nini. Ninaponena maneno haya, Mungu anaanza kuhudumia watu wake. Kumbuka wewe ni mali ya Mungu Na kama ungekuwa umtaki Mungu usingekuja mahali hapa. Ndio maana umekuja hapa kwa sababu moyo wako unampenda Mungu. Nami naamuru kutoka sasa kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, mateso ya kukataliwa na njia zako zikaharibiwa, mateso ya kufungwa, waliofungwa njia zao, waliofungwa njia zao, waliofungwa njia zao, waliofungwa njia zao, wengine wamefungwa ndoa zao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila mateso ambao watoto wako wamefungwa, na kuamuru kutoka sasa, achilia watu hawa. Watu hawa ni mali ya Mungu ali hai. Hivyo shetani, kila mtu uliyemshika ufahamu wake, kila mtu uliyemwachilia mateso, nasema na uvimbe, wewe uvimbe uliokaa kwenye koo na pressure, inasababisha pressure, na baadaye uvimbe ule ugeuke kuwa kansa. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru mateso ya tumbo, naamuru mateso ya uvimbe, achilia watu hawa. The mighty name of Jesus. Kila ufalme ulioshikilia mwili huu, Biblia inasema mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila aliyeachiliwa mateso, mateso ya kulogwa, mateso ya kuachiliwa nguvu za giza, mateso ya kuharibiwa njia zako, kwa nguvu ya jina la Yesu naamuru hayo mateso ya magonjwa, achilia watu hawa, achilia miili yao, achilia fahamu zao. Nasema na roho ya mateso. Kuna mtu amekanyagishwa kwenye miguu yake, miguu yako inawakaga moto, chini inawaka moto, unatamani hata kuiachilia maji, ukanyage hata maji. Mungu ananiambia hizo ni nguvu za giza ambazo amekanyagishwa miguu yako, na baada ya muda unaona miguu yako wakati mwingine nataka kupooza. Neno la Mungu, Mungu ananiambia wanatamani saa moja upate ajali, maana inapoanza kupooza utaenda kupita mahali, ipite hata pikipiki ama ipite gari, utashindwa kwenda kwa hatua ya haraka, ujikute unagongwa na gari. Roho ya ajali, nasema na roho ya ajali ulioachiliwa, nasema na roho ya ajali iliyoachiliwa kwenye miguu yako, kwa jina la Yesu Kristo, achilia hiyo miguu yake, achilia hiyo miguu yake. Kuna mtu ana mateso ya kifafa, mtoto wake anaangukaga kifafa kila wakati, mtoto wake anaanguka kifafa, anapoteza ufahamu. Nasema na roho ya kifafa, roho ya kifafa, huna mamlaka kutoka sasa. Achilia hilo anga la mtu huyu, achilia hiyo njia ya mtu huyu, in the mighty name of Jesus Christ. Roho ya kifafa, roho ya kifafa. Kuna mtu ambaye amelaaniwa, ndugu yake ni kichaa, ndugu yake ni kichaa na anazunguka zunguka maeneo mbalimbali ya mjini, na roho yako inauma sana, hata hujui utamsaidiaje. Mungu anaambia walilaaniwa, walilaaniwa na watu wabaya. Ninaamuru kutoka kisasa, huyo anayeponywa kifafa na yule mwingine anafunguliwa ukichaa wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho ya kuchanganya watu, the mighty name of Jesus Christ, come out the mighty name of Jesus. Kila mtu aliyekataliwa, ninaona watu waliokataliwa, wengine wamekataliwa na mali, wengine wamekataliwa na ndugu zao, wengine wamekataliwa wakasingiziwa maneno mabaya. Nasema roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa iliyotumwa na nguvu za giza, iliyotumwa na maajenti, wakasema huyu hatapata kibali, hata aende wapi, na hata kazi hatakuwa nayo, atazunguka, mwisho atakuwa kahaba, mwisho atakuwa mwizi tu, atazaliana huko wala hataolewa. Roho ya kukataliwa, nasema na majini yaliyotumwa kukamata anga lako, roho ya kukataliwa, nasema na roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu ndiye aliye mkuu sana, katika jina la Yesu. Wengine wamekufunga. Mtu mmoja namuona Amefungwa kiuno chake, alafu kwenye kiuno chake amepishanishwa pingili, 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 pingili za mifupa yake, na akienda hospitali anaambiwa pingili za mifupa yako ina shida. Ninaona jini limekaa kwenye mifupa, limekaa, nasema mpaka paralyze, mpaka awe kichaa. Bwana kwa rehema zake ananiambia namfungua mtu huyu pingili zake za mgongo. Ni neno gani gumu nisiloliweza mimi Mungu? Wewe uliye na mateso ya pingili za mgongo, mgongo wako unafunguliwa kutoka sasa. Nasema mgongo wako unafunguliwa kutoka sasa, na yule nyoka anaondoka, na yule nyoka, ile roho inaondoka. In the mighty name of Jesus, come out. Nasema come out. Out. Kuna mtu ana shida ya pressure, roho ya pressure. Nikisema pressure, shika kwa mkono wako ulio na shida ya pressure, kifua chako, kifua chako mara nyingi kinabana, kinabana kifua mpaka utumie zile dawa, ndio baada ya muda ni kama ndio kinaachia. Mungu anaanza kuoperate kwa kila mtu. Mungu anaanza kuoperate, maana ameniambia nashuka, niko mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila pressure, roho ya pressure, pressure ya kurithi, pressure ya kichawi, pressure ya kichawi, achilia watu hawa. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Pressure ya kichawi, the mighty name of Jesus. Pressure ya kichawi, the mighty name of Jesus. Kuna mtu amekuja na watoto wake, watoto wake wana mateso, wametupiwa nguvu ya giza ya mateso ili utaribikiwe wewe na uchumi wako, na wamenena na mauti. Watoto hawaeleweki, watoto hawajulikani na kuwaje. Nasema wewe uliyetoka mbali na una watoto na una mateso, nasema Mungu anaingilia hayo mateso anapowafungua watoto wako na kufungua na wewe na hao waliotuma hayo mateso, utasikia habari zao wanapigwa huko, haijalishi ni ndani ya nchi, haijalishi nje ya nchi. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Sema fire, sema fire, sema fire. Kila kifungo, kila kifungo iliyofungiwa nafsi yako, iliyofungiwa njia zako, sema fire, sema fire. Yule aliye na mateso ya watoto, kuna watoto naona wenye mtindio wa ubongo, kuna watoto walio na shida ya mtindio wa ubongo. In the mighty name of Jesus, Mungu aliyeumba kila kitu ndio anaweza kugusa watoto hao. Baba, naomba neema yako, kila ufalme uliotamkwa juu ya watu hawa, watu hawa ili waliopoza. Kuna mtu namuona amepoza na mtu mwingine ni mlemavu. Ninaamuru kutoka sasa, ninaamuru kutoka magharibi kwenda kusini, kutoka kusini kwenda kaskazini, kutoka mashariki kwenda magharibi. Ninaamuru kutoka sasa, wewe uliye na mateso ya viungo, anza kutembea kwa jina la Yesu, anza kutembea kwa jina la Yesu. Nimeachilia hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu anakugusa hapo ulipo, na achilia nguvu ya kutembea na ukamea huo ulemavu. Achilia watu hawa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila kifungo cha ulemavu, ulemavu wowote, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anakugusa mahali ulemavu unaondoka. Ninameamuru wale walioshindwa kutembea waanze kutembea kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna watu yes, yule anatembea, yule anakuja anatembea. Mpe Yesu makofi na vigelegele huko. Yes. Karabashakamashi. Mungu ameachilia nguvu. Wewe uliokuwa na shida ya kutembea, anza kutembea. Unaponisikia sauti, anza kutembea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Wache watembee wenyewe kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus.
Kila ulemavu, kila mateso, kila vifungo, tembea kwa jina la Yesu. Tembea, njoo uwanjani huku. Tembea kwa jina la Yesu. Mwache akae mpaka yeye anasikia nguvu ya kutembea, sio unamsaidia. Yesu hasaidiwi. Kama ni saa yake anatembea. Angalia huyo anatembea. Tembea kwa jina la Yesu. Jesus. Bwana ameachilia hilo neno, liamini na tembea. Na unapotembea hatua chache, unatupa fimbo yako huko, ama unainua fimbo yako juu. Nainua fimbo yako juu, yes. Hao wanatembea. Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Yesu anawagusa. Usije ukasema Sumbe amewawekea mikono. Wanaguswa na Yesu aliye hai. Na wewe tatizo lako linaondoka kwa jina la Yesu. Na wewe uliyetasa, kuna mtu aliyetasa, ninaona mishipa ama mirija ya kizazi chako kimefungwa, imefungwa, kizazi cha mirija yako imefungwa. Ninaona nguvu iliyokufunga, unafunguliwa, unafunguliwa waliyetasa. Mpe Yesu makofi, hao wanatembea. Mkutano, sijui kama unaona kitu kinachoendelea au Mbeya unashangaa tu. Mpe Yesu makofi wewe na vigelegele. Sema ndaga fija wewe. Kila aliye na mateso yanaondoka. Kila aliyefungwa vifungo vinavunjika. Pa Yesu makofi wewe. Roho yangu na ikuimbie, oh, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, oh, jinsi wewe ulivyo mkuu. Kuanzia sasa mateso yaliyokuwa yako ndani yako na juu yako hayatakurudia tena. Ninaamuru mifupa yako, naamuru mishipa, naamuru magoti, naamuru kiuno, kutoka sasa iko huru katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa. Haleluya. Wanaweza kurudi taratibu kwa utukufu wa Bwana, wakapewa hata viti vya hapo, wakakaa, wakapumzika hapo. Nisikilize, inawezekana uko mahali hapa, ninaona operation, Mungu ataendelea kukufungua tu. Tayari Mungu ameshuka kwenye viwanja hivi. Hata ukiondoka Mungu ataendelea kukuponya na kukufungua. Haleluya. Nataka niseme, kama uko mahali hapa na hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninajua na dini yako nzuri kama ya kwangu ilivyo nzuri kabisa. Ndio maana ni nzuri. Kwa nini? Kwa sababu inakutambulisha kwenye hili taifa kwamba wewe ni mcha Mungu. Na ndio maana dini yako imesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na kama haijasajiliwa haiwezi kuendesha mambo yake. Kwa hiyo dini yako ni nzuri kama ya kwangu pia ilivyo nzuri. Lakini inawezekana unampenda Mungu lakini Yesu hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ama wengine walikuwa wameokoka lakini ghafla wakakutana na mambo magumu wakajikuta wamemwacha Yesu. Na nataka nikukaribishe umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hautapata hasara. Tangu Yesu amenitokea mwaka 1997 mwezi wa 7 tarehe 7, sijapata hasara. Kwa nitakualika kama ama ulimpoteza Yesu katika mapito, nataka watumishi wamepewa neno la upatanisho. Njoo nikupatanishe na Yesu Kristo. Unaweza ukapita hapa mbele. Moyo wako usikuzuie, njoo kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yesu kwa kusafiwa
Na kuoshwa Kwa damu ya kondoo. Njema yake ime. Asante kwa kuja, asante kwa kuja. Njoo, tunakusubiri, njoo nakusubiri. Moyo wako usikuzuie, njoo. Nani ajuaye maisha yako? Na unajua nimehubiri juu ya ufalme wa giza unavyoharibu wanadamu. Bila Yesu wewe huwezi. Asante kwa kuja, asante kwa kuja. Biblia inasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wanadamu wanaweza kukutupa nje, ndugu wanaweza kukutupa nje, lakini Mungu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mungu haachagi watu, watu ndio wanaweza wakamwacha Mungu. Mrudie Mungu, naye Mungu atakurudia wewe. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi. Mungu hakatai watu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Unafanya jambo la busara sana, wana wa Mungu. Tangu nimpokee Yesu Kristo mwaka 97, watu walinenea magumu, watu walisema nimeshindwa, watu walisema wewe umepotea. Lakini leo wote waliokosa wamepotea, leo wanahitaji msaada wangu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Nataka nikwambie hautapotea. Usisikilize maneno ya watu nje. Unayempokea ni mkuu sana, aliyeumba mbingu na nchi. Ni zaidi ya majini, ni zaidi ya mapepo, ni zaidi ya ufalme wa kuzimu. Yeye ndiye aliyeshinda mauti na kuzimu, Yesu Kristo. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako. Ningekuwa na karatasi ningekuandikia wewe ukiri mwenyewe, lakini kwa sababu sina, basi wewe nifuatilizie maneno nitakayosema, lakini yawe ya kwako kutoka moyoni. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, maana wewe ni mtu mzima. Sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nami nimetambua kuwa ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Kutoka siku ya leo ninakupokea Yesu Kristo. Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na katika mitanga vya mikono yako. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe dhambi zangu. Na shetani, ninakukataa na kazi zako zote. Mimi sio mali yako tena. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Siku zote kutoka leo, wewe uwe mchungaji wangu, wewe uwe Bwana wangu katika maisha yangu yote. Amen. Nyosha mkono wako nikuombee baraka. Baba Mungu, roho hizi ni mali yako. Zimetoka walikotoka wakaja kwa hiari yao kukusikiliza wewe. Na wamenena neno lako juu ya roho zao, na wamekusikia, na kwa hiari ya mioyo yao wamekupokea sasa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu, ninawabariki watu hawa. Achilia malaika wako sawa sawa na kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 14 unayesema, je, hao sio malaika waliotumwa kwa ajili ya wale wanaorithi wokovu? Baba, wanaorithi wokovu wako kwa sababu ulimwaga damu yako pale msalabani. Sasa ninawaachilia mikononi mwako. Amani yako ikawe pamoja nao. Wape nguvu ya kushinda na malaika wako hao wakiwalinda. Ninawabariki na kuwaachilia mikononi mwako. Mikosi na balaa isiwaandame kutoka leo. Katika jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba na kushukuru, na tuseme amina. Umeokoka. Umeokoka tayari. Utaondoka, unaondoka ukiwa na malaika wanaokulinda. Sawa sawa na kitabu cha Waebrania 1 na mstari ule wa 14, malaika wanakulinda. Haleluya. Nendeni kwa amani, tutaonana pia kesho kati mnaporudi. Haleluya. Sema amina.
Tuwape makofi kabisa. Inamisha kichwa chako sasa. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru sana. Asante kwa ulinzi wako sasa. Asante kwa kibali chako sasa. Asante kwa mkono wako Mungu ambao umeunyosha. Na tunatakasa anga la Mbeya. Tunatakasa ukapigane vita usiku na mchana, wala kusiwepo na kisasi kwa wao yote wanapotoka na wanaporudi, katika jina la Yesu Kristo, na mkono wako uende pamoja na watu wako. Amen. Asante sana.